Moving on, Mau Mau veterans in Narok County are urging the government to fast-track their compensation by the British government so that the remaining freedom fighters can reap the benefits of their efforts to liberate the country. One veteran, Wanjiku Wagashoka, recalled her youthful days when she secretly carried food to the freedom fighters who were hiding in caves as well as in the forest. She painfully recounted losing her husband, who was shot dead in the fight just days after their wedding, leaving her a widow to this day. The British government promised to compensate all Kenyans who endured torture during the colonial era, initially brought relief and hope to the families like Wanjiku's. However, she lamented that the process has taken longer than expected, raising concerns that her weakening health might prevent her from experiencing the promised compensation. Her sentiments were echoed by Pastor Mark Montoro, who highlighted the dire living conditions of the Mau Mau fighters despite their monumental role in liberating the nation from colonial rule.
Ngoja pesa ya Mau Mau na sisi bado kuona. Sasa unijaribu tupewe tukule kama sisi bado kubariki. Mimi ni mtu ya Mau Mau. Na mimi nilikuwa napeleka chakula msituni. Na bwana wangu aliuliwa huko msituni. Sasa mimi hakuna pale nakaa. Hata mimi nahangaika na wengine wale malibakia manahangaika. Watoto wetu wale maliwashwa na wazazi wao manakaa kule. Hakuna kitu manakula, hakuna kitu manaona.
Vile serikali inasema tushikane, members wote, wananchi wote wa Kenya katika kabila zote 47 wakubali kushikana na kujua ukweli uko wapi, ili hii agenda tuweze kulipwa compensation. In 1954 wakati Kimathi aliandika hiyo barua, from mpaka 1907 wakati wa kupatia uhuru 1963, Our Excellency wa kwanza tulikuwa tunasubiri ya kwamba ataashiria hiyo compensation, akaenda bila kupata chochote. The second president hatukupata chochote.
Elders of Maasai Council na Kenya, na tunaomba gavana wetu ambayo ni Ntutu na ni gavana ambayo tunapenda. Hiyo ni mali ya Mau Mau Original Trust, na babu zetu wamesikwa pale na wameuliwa pale na wameteswa pale, kilio lao liko pale. Tunaomba hiyo mali inafaa itengwe hapo.